Yes, ebana, ligi ya mabingwa barani Afrika ile hatua ya makundi imemalizika ile raundi ya kwanza baada ya mchezo wa Al Ahly dhidi ya El Merreikh kuweza kumalizika, na hapo kikosi bora cha nyota ambao wamecheza vizuri kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kikaweza kutangazwa, na klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuingiza nyota mmoja ambaye ameonekana kucheza vizuri katika mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tunavyojua, zilichezwa mechi 8 ambazo zimehusisha timu 16 na matokeo mbalimbali yaliweza kupatikana. Ngoja nikupe overall kidogo ya matokeo ambayo yamepatikana kwenye mechi zote, alafu kisha nije kukuletea hicho kikosi kilichofanya vizuri, yani team of the week kutokea katika timu zinazoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Michezo ya kwanza ilichezwa siku ya Februari ya 12 ambapo AS Vita Club walikuwa wanawaalika Simba katika uwanja huu unaoshuhudia hapo, uwanja wa Stade de Martyrs, na Simba akapata ushindi wa bao 1-0 ikiwa ni record katika klabu ya soka ya Simba, kwani haijawahi kuandika ushindi katika uwanja wa ugenini kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni Zamalek walioalika MC Alger kutoka pale nchini Algeria, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani bila kwa bila. So far ikawa ni mchezo wa kwanza wa Simba kupata ushindi, lakini pia ikiwa ni ushindi wa kwanza kwenye hatua za makundi msimu huu, lakini pia ikiwa ni record kwa upande wa Simba. Siku ya kwanza ikamalizika hivyo kwa mechi hizo mbili kuweza kuchezwa na Simba kuibuka kidedea katika mechi yake. Siku iliyofuata sasa michezo mingi ndio ikawa imechezwa na matokeo yake yalikuwa ni sare bila kufungana baina ya TP Mazembe na CR Belouizdad, lakini ES Tunis wao walishinda kwa mabao 2-1 mbele ya Teungueth ya pale nchini Senegal, wakati Mamelodi Sundowns wao wakiwakandamiza Al Hilal Omdurman kwa idadi ya mabao 2-0 ikiwa ni mchezo wa kundi B, wakati Horoya AC wao walishinda mabao 2-0 mbele ya Atletico Petroles, huo ukiwa ni miongoni mwa michezo ya kundi C. Mchezo mwingine uliofuata ni huwa Al Ahly dhidi ya El Merreikh, ikawa imekamilisha hatua hii ya raundi ya kwanza, japo kuna mchezo ule wa kiporo ambao utachezwa kule nchini Misri. Huyu ni mchezo baina ya Wydad Casablanca pamoja na Kaizer Chiefs. Ni kutokana na taratibu ambazo wamekubaliana, na ilikuwa ni marufuku ile ya timu kutokea pale nchini Afrika Kusini kutua kule nchini Morocco. Kwa hiyo sofa ikawa hivyo, na raundi hii ya kwanza ikaweza kumalizika timu zaidi ya tatu zikipata ushindi katika michezo hii, lakini pia Al Ahly wakaja wakaongeza timu ikawa 4 na Simba kwa hiyo kuna timu 5 ambazo zimeandika ushindi katika michuano hii. Alipata ushindi mkubwa ni Al Ahly wa mabao 3-0, alafu anakuja Mamelodi amepata ushindi wa mabao 2 pamoja na Horoya ambaye amepata ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo baada ya raundi hii kumalizika, ndipo hapo sasa kikosi kile cha wiki kwenye raundi hii ya kwanza kikaweza kutangazwa. Kikosi hicho kimeundwa na nani na nani? Kwanza kikosi kilivyoundwa kinaonekana katika mfumo wa 3-4-3, yani 3-4-3, na golini yuko golikipa wa klabu ya National Al Ahly, hapa namzungumzia Mohamed El Shenawy, na amefanya vizuri sana katika mchezo wao dhidi ya El Merreikh. Wengi wamefikiria kupigwa mabao 3-0 El Merreikh pengine walizidiwa sana, lakini taarifa tu kama ukufuatilia mchezo ni kwamba dakika 45 za kwanza zilimalizika kwa bila kufungana timu zote mbili. Kwa hiyo unaweza kuona El Merreikh walijitahidi sana kuwazuia National Al Ahly paka kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili pia golikipa huyu Mohamed El Shenawy alifanya zaidi ya saves 3 za maana ambazo El Merreikh waliweza kuzifanya, ndio maana akaingia katika kikosi cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua hii ya kwanza, yani raundi ya kwanza mizunguko hii ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mabeki ambao wamefanya vizuri, wa kwanza ni Moussa Lebusa kutokea Mamelodi Sundowns, lakini mwingine ni Muad Haddad huyu kutokea MC Alger, sambamba na Thulani Hlatshwayo, huyu ni kutokea klabu ya soka ya Orlando Pirates, lakini mwingineo ni Hosem Ginaka Tadeo Lwanga wa Simba pamoja na Oknai Mandela na Aniwayo Uyala. Huyu wawa ni viungo sasa ambao wanaunda hii safu ya kiungo katika klabu ya soka ya Simba, na washambuliaji ni Mankoka Hegene pamoja na Abdulrahman, lakini pia Diawise Taylor. Hawa ni washambuliaji ambao wanaunda safu ya ushambuliaji katika eneo hilo ambalo kikosi hichi kimeweza kutangazwa. Kwa hiyo hichi ndicho kikosi cha wiki kutokea katika michuano hii ya CAF, lakini pia ni kikosi ambacho kimeonesha matumaini mazuri kwa klabu ya Simba mara baada ya Tadeo Lwanga kuweza kutokea hivyo. Sasa tumtizame mwenyewe huyu mwamba kutokea pale nchini Uganda, ambao kwa hivi sasa mashabiki wa klabu ya Simba hata akikosekana Jonas Gerard Mkude hawana pressure, na hilo ni kutokana na uimara wa kiungo ambao umetengenezwa katika miguu ya Tadeo Lwanga. Simba katika dirisha dogo ilimsajili kiungo Tadeo Lwanga ambaye baada ya kupata vibali vyake alianza kuvaa jezi za timu hiyo na kuonesha uwezo wake bora kabisa anapokuwa uwanjani. Uwepo wake kwenye dimba bila shaka umewafanya mashabiki wa msahau kimtindo Jonas Mkude ambaye alisimamishwa kutokana na matatizo ya utovu wa nidhamu. Tumemwangalia Tadeo kwa kina na kiungo huyo, na huu ni uchambuzi wa kina namna ambavyo anacheza pindi anapolipigania chama lake la Simba Sports Club. Ukiangalia sifa ya kwanza ya Tadeo ni utulivu. Ukimwangalia Lwanga anapokuwa uwanjani sio mchezaji ambaye anakuwa na mambo mengi, anapapara na kazi yake kubwa huwa ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lwanga anapokuwa na mpira huwa hana papara, bali ni utulivu mguuni kwake kuona namna gani ambavyo atahakikisha timu inakuwa salama. Pia ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, japokuwa anacheza kama kiungo, lakini ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi. Lakini sifa ya pili ya Tadeo ni mtu wa bumper to bumper. Licha ya kuwa ni mchezaji mtulivu anapokuwa uwanjani, asikwambie mtu huyu jamaa kumpita inabidi ufanye kazi ya ziada. Lwanga ana spidi ya kutosha kuhakikisha eneo la kiungo la timu pinzani hamzidi mbio kirahisi, na pia akipitwa basi huhakikisha anamalizana na mchezaji wa timu pinzani mapema na nje ya boksi. Kiungo huyu pia ameonekana kuwa mzuri katika kupiga kiatu, japo buti hizo huwa hazionekani kirahisi, hivyo marefa ni ngumu kuona kwa haraka haraka. Vile vile amejaliwa pumzi ya kutosha na mwisho wa siku amegeuka kuwa mfano wa mnyama punda kwa kuhakikisha anafanya vizuri kazi yake barabara anapokuwa uwanjani. Sifa nyingine ya Tadeo ni kusoma mchezo, kwani kucheza kwake mashindano makubwa kama mashindano ya AFCON na kucheza soka la kulipwa nchini Misri inawezekana imechangia kwake kuwa na mchezo mzuri ama na uwezo mkubwa wa kusoma mchezo. Lwanga ni kiungo ambaye anaendana na biti, yani anajua mchezo husika natakiwa kuucheza vipi kulingana na viungo wa timu pinzani. Kuna wakati huwa hana mambo mengi zaidi ya kupiga pasi na kukaba kwa juu, lakini kuna mechi unaweza usimuone hata kidogo akipiga pasi, bali atakuwa anakata umeme tu. Sifa nyingine ya Tadeo ni pasi za uhakika, na licha ya kwamba ni kiungo mkabaji, Lwanga amebarikiwa uwezo na kuwa na jicho la kupiga pasi za uhakika kwenda kwa washambuliaji na viungo washambuliaji. Ni nadra sana kuona kiungo mkabaji kuwa na uwezo huo, kwani mara kwa mara kazi yao inakuwa katika ukabaji tu na sio kitu kingine. Kiungo huyu pia ni muumini sana wa kupiga pasi za nyuma, yani back pass. Badala yake amekuwa ni mtu wa kupiga pasi ambazo zinasonga mbele zaidi kuhakikisha timu inashambulia. Katika vitu vingine ambavyo vimeonekana kwenye ujio wa Tadeo ni kuwa nawiri ama kuwafanya Chama na Bwalya waweze kunawiri. Lwanga katika eneo la kiungo anacheza sambamba na Chama Clatous pamoja na Bwalya Rally, lakini hao wenzake ni wazuri zaidi katika kuchezea mpira. Kutokana na ukabaji wake anawafanya Bwalya na Chama wawe huru katika kuchezea mpira, kwani wanakuwa hawana kazi kubwa ya kuweza kukaba. Hilo pia wanapokutana na timu yenye viungo wengi, muda mwingine huwa anazidiwa, kwani anakuwa hana msaidizi na kuhakikisha anafanya kazi yeye kama yeye. Aliyekuwa beki wa zamani wa Simba Boniface Pawasa amesema Simba imepata kiungo mzuri, lakini wanatakiwa wazidi kumpa muda na aweze kujiweka fiti zaidi, na akawataka wana Simba waweze kutegemea mazuri kutoka kwake. Ni kiungo mzuri sana, lakini anahitaji mtu wa kumsaidia kukaba, kwa sababu wengi wanaomzunguka sio watu wa kukaba kabisa. Kwa hiyo muda mwingine inampa wakati mgumu kutimiza majukumu yake, alisema Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ndiye Tadeo aliingia katika kikosi cha nyota wa wiki ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuonesha uwezo mzuri katika mchezo dhidi ya AS Vita Club. Hebu nipe mawazo yako wewe, umemwona Tadeo kwenye michezo kadha wa kadha, unahisi amestahili kuingia katika orodha hiyo ya wachezaji waliofanya vizuri katika mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.